Jina naitwa Shujaa Edgar Alex Mgendela, natokea Jimbo Katoliki la Ifakara. Nimekuja kuelezea vitabu vinavyotumiwa na Wakatoliki ambavyo ni 73, Agano la Kale na Agano Jipya. Naanza na Agano la Kale: Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Lawi, Hesabu, Kumbukumbu ya Torati, Yoshua, Waamuzi, Rutu, kitabu cha kwanza cha Samueli, kitabu cha pili cha Samueli, kitabu cha kwanza cha Mambo ya Nyakati, kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati, kitabu cha kwanza cha Wafalme, kitabu cha pili cha Wafalme, Ezra, Nehemia, Tobiti, Yudisi, Esta, kitabu cha kwanza cha Makabayo, kitabu cha pili cha Makabayo, Ayubu, Zaburi, Misali, Mhubiri, Wimbo Ulio Bora, Hekima ya Suleimani, Hekima ya Yoshua bin Sira, Isaya, Yeremia, Maombolezo, Baruku, Ezekieli, Danieli, Hosea, Yoeli, Amosi, Obadia, Yona, Mika, Nahumu, Habakuki, Sefania, Hagai, Zekaria, Malaki. Nakuja kundi la pili, Agano Jipya: Mathayo, Marko, Luka, Yohane, Matendo ya Mitume, Warumi, waraka wa kwanza wa Korinto, waraka wa pili wa Korinto, Wagalatia, Waefeso, Wafilipi, Wakolosai, waraka wa kwanza kwa Tesalonike, waraka wa pili wa Tesalonike, waraka wa kwanza wa Timotheo, waraka wa pili wa Timotheo, Tito, Filemoni, Waebrania, Yakobo, waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa pili wa Petro, waraka wa kwanza wa Yohane, waraka wa pili wa Yohane, waraka wa tatu wa Yohane, Yuda, Ufunuo. Tumsifu Yesu Kristo.
Mimi ni mtoto shujaa wa imani. Mimi ni mtoto shujaa wa imani. Kwa majina naitwa Veronica Majana, natokea Jimbo Katoliki Ifakara. Nimekuja hapa kusimulia hadithi ya Yusufu na ndugu zake. Yusufu akiwa na umri wa miaka 17 alikuwa na ndugu zake. Yusufu alikuwa ni mtoto mwenye tabia njema na anatii wakubwa zake. Kwa hiyo baba yake alimpenda, akawa anamshonea kanzu ndefu kuliko wenzake. Kwa hiyo wenzake wakawa wanamchukia kwa sababu wao walikuwa hawafuati maagizo na walikuwa hawana tabia njema kama za Yusufu. Siku moja ndugu zake Yusufu wakaenda kuchunga msituni. Msituni kwao kulikuwa mbali, kwa hiyo waliweza kukaa hata wiki mbili na zaidi huko msituni. Baba yao Yusufu alipoona hivyo akamtuma Yusufu, akamwandalia chakula, akamwambia apelekee ndugu zake. Alipokuwa akienda alienda safari ya mbali. Alipofika njiani alikutana na mtu akiwa anatangatanga. Akamuuliza, umenionea wapi ndugu zangu? Yule mtu akamwelekeza na Yusufu akaelekea huko alipo ndugu zake. Ndugu zake walipomwona kuwa anakuja, wakaambiana, Yusufu anakuja. Wakapanga mbinu wamuue Yusufu. Walivyojiandaa kumuua Yusufu, Yusufu alipokaribia karibu, wakaona kuna shimo kubwa, wakamdumkiza ndani ya hilo shimo. Alipomdumkiza ndani ya ile shimo, Yuda ambaye kaka yao mkubwa akawa anataka kuwageuka ndugu zake. Akasema, akawa anajisemea mwenyewe kimoyoni mwake, akasema baada ya ndugu zake kuondoka atamtoa Yusufu na kumrudisha kwa baba yake. Mara kidogo akaona watu wanatoka safarini. Walipoona wale watu, ndugu zake Yusufu akasema hivi, badala ya kumtupa huyu Yusufu aliwe na wanyama wakali, tumchukue Yusufu tumuuze. Wakamchukua Yusufu wakamuuza kwa wale watu. Walipomuuza wakachukua kanzu yake, wakamuua mnyama mkali, wakaipakaza ile kanzu yake ili warudishe kwa baba yake. Waliporudi nyumbani, Yusufu alienda na wale watu ambao walimnunua, wao wakarudi nyumbani. Waliporudi nyumbani, walipomuonesha babake Yusufu ile kanzu, alihuzunika sana na akawa analia siku zote za maisha yake. Tumsifu Yesu Kristo.
Mimi ni mtoto.
Shujaa wa imani.
Mimi ni mtoto.
Shujaa wa imani.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi kwa majina naitwa Shujaa Brigita Lupogo, nimetokea katika jimbo la Ifakara. Mimi nimejifunza mababu watatu wa imani: Ibrahimu, Yakobo, Isaka na Yakobo. Mimi ni mtoto.
Shujaa wa imani.
Mimi ni mtoto.
Shujaa wa imani.
Asanteni.
Mtoto. Shujaa wa imani. Mimi ni mtoto. Shujaa wa imani. Kwa majina naitwa Veronica Majana, natokea parokia Mtakatifu Andrea jimboni Ifakara. Nimekuja hapa kutambulisha ukoo wa Yesu Kristo. Mathayo sura ya kwanza aya ya kwanza. Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Ibrahimu alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake, Yuda akamzaa Peresi na Zera kwa Tamari, Peresi akamzaa Hezroni, Hezroni akamzaa Aramu, Aramu akamzaa Aminadabu, Aminadabu akamzaa Salmoni, Salmoni akamzaa Nashoni. Mimi ni mtoto. Shujaa wa imani. Mimi ni mtoto. Shujaa wa imani. Tumsifu Yesu Kristo.